Nataka kuwaambia ni kwa nini nilitoka Azimio nikaenda Kenya Kwanza. Nitoboe nisitoboe? Mimi niliona ya kwamba pale Azimio mimi nilikuwa mwaminifu sana kwa Mwai Kibaki, nikamkuwa mwaminifu kwa Uhuru Kenyatta na William Ruto. Tukamlete hapa Uhuru Kenyatta wakati kulikuwa na wave ya NASA. Watu wakasema NASA Mutua, NASA Mutua, nyinyi mkanipigia kura nikawa NASA, nikarudi kama gavana wenu. Sasa wakati Uhuru Kenyatta alinipigia simu akaniambia niingie Azimio, mimi nikatii kwa sababu nilikuwa ni mtu nimemuunga mkono kwa muda mrefu. Lakini pale Azimio nikakuta ni club ya watu wachache. Kwanza walikuwa na ukora. Wakati tulienda kule KICC kufanya ile document, wakati tulienda kusign document, my secretary general alipoenda kusign kwa mkutano ya watu wengi, akakuta ya kwamba ile document haikuwa document, ilikuwa empty, karatasi tupu bila kitu. Akaambiwa wewe weka sahihi. Nikauliza ni kwa nini tunaweka sahihi document ambayo iko tupu? Nikaambiwa ni kwa sababu tunataka kufix Kalonzo, tunataka Kalonzo aingie Azimio tumfinyie ndani. Kalonzo aliposema anaingia Azimio, aliambiwa ya kwamba atakuwa deputy president. Kumbe ile document walipeleka ilikuwa document sijaiona. Nikaita press conference tukakataa. Tukaambiwa tuandike ingine. Tulipoandika ingine, ile tuliandika wakakataa kutupatia. Wakasema watatupatia siku ingine, mpaka leo sijaiona. Nikaona hii nyumba iko na ukora. Nikaanza kujiuliza vile William Ruto anauliza, kama wanaweza chezea viongozi, kama wanaweza kuwa watapeli kwa viongozi, na je kwa wananchi si watawamaliza? Mimi nikaionea 18, nikaongea na Kalonzo Musyoka, nikamwambia hii nyumba iko na kasoro. Kalonzo akaniambia hapana, hapa niko sawa. Mimi nikatoka nikaenda nikamwona William Ruto. William Ruto nilipomuona, jambo la kwanza kuniuliza, hakuniuliza unataka cheo gani, hakuniuliza unataka kazi gani, aliniuliza watu wa Ukambani wanataka tuwapatie nini. Tukakaa chini na yeye kwa sababu yeye ni mtu wa bottom up. Tukaandika miradi ya maji Ukambani kutoka Kibwezi huko mahali imeishia mpaka upande wa Machakos kupita mpaka Kitui mwisho. Tukaangalia barabara, tukaangalia vijana wetu wanapata kazi namna gani. Akasema lazima akina mama wapate pesa ya kufanya biashara, vijana wapate kazi ya kufanya biashara. Tukaandikana. Akaniambia ukiingia kwa serikali tutafanya kazi na wewe. Mimi nikakubali, hata akanipatia cheo kubwa. Mimi nikaona afadhali hapo kwa Ruto badala ya pale pengine mahali nimechengwa. Isitoshe, ni mwezi tubuthitwe. Ni mwezi tubuthitwe. Kalonzo Musyoka ethitwe deputy president 2013, 2017 ewa akeke interview haikula wai wita wata we miaka yana wibetisiana wisiana siana kwa tunenge list ya sindu waika ila thukumia serikali ni kwa tabia wekiata takana ka school tike bothia Mutua ni bau mandunja matena ndaya nye naumie nundu bandu bauti baseo nyetiokie bata mungamia Raila koneno tigo tumutie nundu pau andu asuna ku. Unajua hao niliwauliza hivi, Wakamba watapata nini? Wakaniambia ngoja tushinde kwanza alafu tutaamua. Nikasema hapana, mimi nataka kujua kwanza, si ndio? Lakini nikaona ni uzee inawasumbua, wameshika mambo ya historia. Mimi nilifanya average ya hesabu, nikaangalia running mate wetu Gachagua na Ruto, nikafanya average ya miaka yao, nikaona ni 55 years. Nikafanya running mate wa pande ingine na huyo mtu akitendawili, nikafanya average ya miaka yao, nikaona ni 78 years. Nikaona ni watu wanapaswa kupata ile pesa ya wazee. Hii Kenya inataka kijana mwenye nguvu ya kufanya kazi kama Ruto. Na Ruto nikamwambia Wewe kwa serikali yako tutaifanya chap chap, si ndio? Tutaifanya nini? Nataka kuuliza hivi. Kalonzo, nasikia wameenda kumwongelesha jana usiku. Wametuma Gideon Moi aende ambembeleze. Na kwa sababu Kalonzo alionekana leo asubuhi akizunguka akijiongelesha, ameshikwa na roho. Anaweza danganywa arudi Azimio. Nendo mukuli ambaye itwe Kalonzo akachoka numbesu ingi nundu akwa mafikira nitumwatie bau. Nitumwatie bau. Kalonzo akirudi Azimio anarudi peke yake, si ndio? Wangapi wanasema akienda Azimio anaenda peke yake? Wangapi wanasema anaenda peke yake? Tigo? Nimesema asante sana. Mungu awabariki, na mimi mtanishika mkono nikiwa na ndugu yangu hapa na Maliti na wengine tukiwa Kenya Kwanza. Thank you very much.